Ala, huyu mjukuu wangu Athumani Makofi ana mambo ya hovyo kweli kweli. Mzimu wa kiume ampeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Sasa ataenda kumfanya nini huko? Ah, watajuana wenyewe. Mie hayanihusu. Na huyu mzimu kavamia msitu wa Vibwengo. Ya nini kumchukua mjukuu wangu kumtoa kafara?
Halo, Simba Dume, nguvu mbona zinachelewa kufika? Nguvu ni zinachelewa kufika bwana. Mimi nina vibe la kukutana na Kitundu. Nina hamu nimkamate Kitundu, nimvunjevunje, nilipize kisasi. Nguvu zinanichelewesha. Kama vipi mimi niende hivi hivi bwana? Hizi nguvu toka yule mzimu alivyomchukua hapa Athumani Makofi, ni muda sasa umepita. Mbona nguvu hatuzioni? Mimi naenda hivi hivi. Mdoe, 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 Mdoe. Hivi wewe mzee Mdoe, kwa nini hutaki kutuliza bwika? Hizo hamu zako za kutaka kukutana na Kitundu kwa haraka zitageuka kuwa mnyegezo. Utaenda kupelekewa moto wewe.
Kabisa, umeongea ukweli Simba Dume. Huyu mzee Mdoe nahisi ana hamu ya kukamuliwa nyunga. Huyu ana hamu ya kukamuliwa nyunga. Kwa nini hutaki kutuliza kipembe mnato? Sisi wote hapa tumekuwa watulivu, tunasubiri nguvu kwanza ndo tuanze kuonesha makeke. Sasa wewe unataka kuonyesha makeke ili hali bado hujapata nguvu. Sasa tumruhusu tu aende huko kwa Kitundu ili akakamuliwe nyunga.
Lakini mzee Mdoe, unamjua vizuri Kitundu? Na kuuliza, unamfahamu vyema Kitundu? Yule bwana Kipalangoto sio mtu wa mchezo mchezo, hana akili timamu yule. Ukimjia mbele yake hovyo hovyo atakuonyesha kitu cha ajabu. Kumbuka yeye ndio aliyekugeuza kibwengo. Je, unamfuata tena kwa mara ya pili kwenda kumchokoza? Hivi unadhani atakufanya kitu kizuri?
Mzee Mdoe, kwa sababu mimi nakupenda na sitaki upate matatizo, ushauri wangu ni kwamba ni bora utulie tu hapa kwanza, tusubiri hizo nguvu. Halafu ukizipata hizo nguvu ndo tukuruhusu sasa uende kwenye hekalu la makofi ukamchukue huyo Kitundu umlete hapa msobe msobe. Lakini kwa sasa hivi mimi nikushauri tu, tuliza kipembe mnato hapa kilingeni, tulia kabisa.
Eti nakupenda. Unampenda bibi yako? Mimi sikutaki wewe Bimlole. Kwanza ushauri wako wa kijinga. Nyie hamjui maumivu niliyoyapitia. Eti subiri nguvu kisha ndo tukuruhusu uende. Adui yangu namjua alipo kabisa Kitundu. Ni lazima niende nikamalizane naye sasa hivi. Nyie subirini, nitawaletea hapa Kitundu. Kwanza tayari nishapata nguvu. Nina nguvu mimi, nishazipata. Si kweli mzee Mdoe, nguvu bado hujazipata. Iweje upate wewe nguvu mapema, sisi tusipate? Nguvu za kafara huja kwa pamoja. Iweje uzipate wewe mapema? Unadanganya eh? Wewe unataka kujiingiza kwenye matatizo tu. Unajitafutia matatizo, utakosa mtu wa kukusaidia wewe. Kwa nini usitulie?
Jamani, tunaelekea kuimaliza vita kati ya sisi wachawi na mabwanyenye kwenye hekalu la makofi. Hadi sasa hivi tunafikiri kabisa Athumani Makofi hawezi kurudi hai. Sasa huyu mzee Mdoe yeye pekee ndo anataka kutuvuruga akili. Kwa nini asitulie tuimalize hii vita kwa pamoja? Anataka kuharakisha mambo. We mzee Mdoe, tuliza mdundiko.
Eti tuliza mdundiko. Mdundiko wa babu yako mzee Kombo, si mimi mzee Mdoe. Naomba ufunge mdomo we mwanamke. Funga domo lako hilo kama mtungi wa gesi. Mimi naenda. Mimi naenda hekaluni, nina nguvu za kutosha.
Allah! Allah! Allah!
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mwacheni aende akakamuliwe nyunga kwanza.
Lakini kwa nini nguvu zinachelewa kutufikia? Ama tuseme yule mzimu bado hajamla yule mbuzi wa kafara? Ama tuseme ameshindwa kumla? Maana Athumani Makofi naye sio mtu wa mchezo mchezo. Mimi yalishawahi kunitokea hayo. Nimeenda naye hadi machinjioni akiwa hali ya ukondoo, lakini kilichotokea sasa amerudi kwenye hali ya kawaida ghafla tu. Inawezekana mzimu naye akashindwa kumla yule mtu. Tusishangae akarudi tena duniani.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Hilo swala haliwezekani. Yaani mzimu aichukue kafara katika hali ya umbuzi, halafu irudi tena duniani ashindwe kuila. Hizo zitakuwa ni figisu za kinyang'indo. Haiwezekani. Lazima aliwe nyama. Athumani kurudi duniani, hilo tusahau. Labda tuseme kuna changamoto nyingine tofauti na hiyo.
Kwa utaalamu wangu mimi Simba Dume na jicho la kinyang'indo, naona kabisa kwamba yule mbuzi kashaliwa na mzimu, lakini kumbukeni yule mbuzi alikonda sana, na hii ndo itakuwa sababu ya sisi kutopata nguvu. Itabidi tufanye mpango wa kutafuta kafara nyingine ili ziwe mbili, ndipo tutakapopata hiyo nguvu kwa wakati. Lakini swala la kusema kwamba Athumani Makofi atarudi tena duniani, hilo msahau. Wote kwa pamoja tuseme kwamba Athumani kurudi tena duniani ni umaandazi.
Athumani kurudi tena duniani ni umaandazi. Lana sumaka kanga rubeta na umali weye mzimu kiparangoto mwenye kichwa mchongoko kama lisasi ya gobole. Nasemaje? Umeyakanyaga, umeyavagaa, we wataka kunilamie? Na kuuliza, wataka kunilamie? Hapa ni wapi? Au nijibwe? Na kuuliza mzimu, hapa ni wapi? Kula kwanza hiyo mpeleso.
Uyo tate nane, hapa ni katika msitu wa Mizagamuo.
Kanga rubeta na umali, kumbe hapa ni katika msitu wa Mizagamuo. Sasa mie mbona kama sina akili timamu, nimechanganikiwa. Weye mzimu wa kiume, yani ni kukupeleka kwenye msitu wa Mizagamuo.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa, mzimu wa kiume iweje niletwe kwenye msitu wa Mizagamuo hali ya kuwa mimi sio mbunyeto? Naomba unisamehe baba, niache tu nirudi makazini kwangu. Wale wachawi ndio wameniingiza cha kike. Sikuwa na ratiba kabisa za kukutana na matatizo kama haya. Naomba uniache niende.
Yuanitongoza eh? Nakuuliza, yuanitongoza eh? Kanga rubeta na umali, ulitaka kunila nyama weye. Unajua mimi nitakuacha kirahisi namna hiyo? Lazima nkuzalilishe. Na kuzalilisha mzimu leo. Sikuachi kirahisi kama unavyofikiria. Kula hiyo moja kwanza, inaitwa kiherehele mpeleso. Kula chuma hiyo.
Kaka wachawi, nakufa huku.
La nasumaka. Na bado hapa ndo kwanza safari twaianza. Waenda kuwa punching bag la hekalu we. Kila mtu akitaka kutia makofi akutia. Mimi mwenyewe nikitaka kutia makofi na kutia. Sikuachi salama. Kwanza twende hekaluni, lazima nikakuzalilishe.
Wewe utakuwa binadamu aina gani huogopi mizimu? Eti unataka kunipeleka hekaluni nikawe punching bag? Hilo swala haliwezekani. Nimeamua kukukazia sasa, nikumalize.
Mzimu kiparangoto, kipara huyo. Sasa hayo makofi ambayo wantia mie, yuani kuna? Nakuuliza, makofi ambayo wantia mie, yuani kuna? Au ndo unanifanyia masaji? Mie nakwambiaje, hapa leo hutoki. Lazima nikupeleke hekaluni. Kwanza kula chuma hiyo inaitwa kilumbi mneso.
Kaka, nipeleke hekaluni. Ah, sawa. Nishajua kwamba Kalunde hunipendi hata chembe. Hunipendi wewe Kalunde hata chembe. Unampenda Shemtoi sana, ndiye aliyekuingia katika moyo wako. Sasa kwa sababu mimi nimejua sipendwi, Kitundu mimi Kipalangoto Black America ndevu mbili sipendwi, bora niwe mnyang'indo. Sasa Kitundu 3 mstari wa 2 unasema, Kitundu wewe Kipalangoto mwenye ndevu mbili Black America, ni bora uwe katili kuliko wote hapa hekaluni. Sasa naomba mniache, sitaki mtu anishobokee. Ukinishobokea na kufanya kitu kibaya, demu wowote atakayenisogelea mbele yangu na mkamua nyunga. Nyunga gani zimejileta kwenye hekalu la makofi? Amevaa sare nyekundu, ni nani huyu? Mbona kama nakukumbuka kisura, ulishawahi kuniingilia kwenye njia zangu. Mimi nimechanganikiwa. Umekuja muda ambao ni mbaya sana kwangu. Kula chuma hiyo. Yaani nikikumbuka kwa jinsi ulivyonigeuza kibwengo, naona kabisa nachanganikiwa kisaikolojia. Sikuachi salama. Hapa siumii, lazima nilipize kisasi. Kula chuma hiyo. Unanipandisha hasira. Nimeumizwa kimapenzi. Ngozi ya chatu hii. Siumii. Ngoja sasa nikuonyeshe kitu wewe. Na kupiga chuma moja inaitwa kibinu mnato. Kula chuma hiyo.
Allah Allah Allah.